Naitwa Jumanne Shabani Mlagaza, diwani wa kata ya Makanda, na kwa neema ya Mwenyezi Mungu ndiye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Manyoni. Napenda kuzungumzia hali halisi ya maendeleo ambayo imefanywa kwa kipindi hiki chini ya uongozi wa Mama Samia, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kipindi cha miaka 4 hii ameweza kufanya mambo makubwa kiasi ambacho wana Makanda hawana cha kumdai isipokuwa wana ahidi kumlipa ifikapo 2025. Mfano, tukianza na vyumba vya madarasa hivi, tumepata shilingi milioni 80 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa na tukapata milioni 30 kwa ajili ya ujenzi wa vyoo. Lakini si miradi hiyo tu, tumepata madarasa haya manne, vyoo na vyoo vya staff. Si miradi hiyo tu, tumeweza kukarabati zahanati yetu. Tulipewa shilingi milioni 42 kwa ajili ya ukarabati wa zahanati na kuweka mifumo yote ya maji, umeme na kila kitu. Vijiji vyote vya kata ya Makanda vina umeme. Ni haya yametokea katika kipindi hiki cha miaka 4. Lakini kwa vijiji viwili vina miradi ya maji.
Dismas, kadi yangu imejaa. Kadi imejaa. Anaweza kaendelea.
Kuna miradi ya maji kwa vijiji vya Magasai na Makanda. Na upande wa Kitalalo, kijiji cha Kitalalo, tuna mradi ambao tulifadhiliwa na Tia Fund kupitia jimbo la Uaskofu la Rift Valley, wameweza kutufadhili vile vile, kuna mradi wa maji. Lakini upande wa miundombinu ya barabara ilikuwa haipitiki kwa kweli. Sasa hivi inapitika muda wote. Kuna maboresho machache ambayo yanahitajika ili kuweza kukamilisha maeneo machache ambayo yako korofi. Tukija upande wa sekondari, tumeweza kujenga vyumba vitano vya madarasa kwa kipindi hiki, lakini tulipewa fedha kwa ajili ya kukamilisha maabara. Tuna maabara ambayo ina vyumba viwili, lakini chumba kimoja ndio bado tunategemea tukipata fedha tuweze kukamilisha. Kuna miradi mingine mingi ikiwemo mikopo ya vikundi kwa kina mama, vijana na wenye ulemavu, yote inapatikana, tumepata. Lakini jambo zito zaidi kwa jamii ni kuwezeshwa hasa mbegu na pembejeo. Kwa awamu hii tumeweza kuwezeshwa mbegu na pembejeo kwa ajili ya kilimo cha mazao ya alizeti na ufuta. Kiuchumi, wananchi wameweza kupanda kiuchumi na kuweza kujikimu kwa mahitaji yao na mambo mengine yanayohitaji matumizi ya kifedha na mambo mengine. Lakini kielimu, shule yetu kipindi ya nyuma ilikuwa na ufaulu mdogo, lakini kwa shule sasa hivi zote ufaulu ni mkubwa. Shule zote tatu kwa mwaka huu zimeweza kutoa wanafunzi zaidi ya 100 kuingia sekondari ya kata ya Makanda. Tuna sekondari moja ya kata ambayo ipo hapa Makanda, makao makuu ya kata. Na kwa upande wa watumishi na watendaji, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan amewezesha usafiri kwa mfano watendaji wa kata, maafisa elimu kata, maafisa ugani, wote wana vyombo vya usafiri ambavyo vinawasaidia kuwafikia wananchi kwa haraka pale inapohitajika. Nikizungumzia upande wa halmashauri kwa ujumla,